Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, na moja kwa moja tuanze dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Mbarawa awajia juu wanaovuruga bandari. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika NMB yatoa tuzo ya benki salama Tanzania, habari katika ukurasa wa 17. Polisi da yaonya wazazi usalama wa watoto ufukweni, habari katika ukurasa wa pili. Baba wa mwanafunzi SUA aliyeuawa, hatua ya moyoni, habari katika ukurasa wa 4. Ibada Christmas kitaifa Dodoma, habari ni katika ukurasa wa 4. Muswada wapitishwa kutambua viongozi wa mapinduzi, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Habari Leo, tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kilio madereva kuhusu breakdown, wasema mbali na uchakavu wake hutoza fedha nyingi zaidi ya kazi. Traffic wakana kuzimiliki, watetea uimara, wasisitiza ni msaada kwao. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini gazeti Mwananchi limeandika mahakama yaikatalia serikali kutetea tozo, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Ni mwaka wa Mbowe na Korti, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Marekani yapitisha kinga ya ukimwi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika wamiliki 6 wa mabasi mbaroni kupandisha nauli, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika je, Wachaga wana asili ya Uyahudi, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika afya Tarime walia na maji yenye kemikali kutoka mgodini, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Tukiachana na gazeti Mwananchi, ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea sikukuu ulinzi kila kona, marufuku fataki disco toto na kuchoma matairi, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika waziri atinga bandarini usiku, habari ni katika ukurasa wa pili. Omi Amparungu katibu tawala Singida, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Biteko awasimamisha kazi watumishi 8 madini kwa tuhuma za rushwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Ulega akoshwa fedha za Rais Samia ujenzi wa madarasa, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Ninalo pia gazeti Majira mikononi mwangu lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni polisi wafunguka askari mkataa rushwa, ni kuhusiana na sababu za kutopandishwa cheo alichopewa na IGP Sirro baada ya kukataa rushwa milioni 10, kalipio kali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira limeandika Biteko atumbua 4 kwa tuhuma za rushwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Kupanda bei mbolea kwa waibua ACT Wazalendo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Wachafuzi wa mazingira Tanga kutozwa 50,000, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukononi mwangu ninalo gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Mbarawa azuru bandarini usiku, ashuhudia msongamano wa malori, aziweka mtegoni taasisi husika. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Mbaroni tuhuma za kuua kwa malipo ya 100,000, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika NEMC maji ya mgodini yamejaa sumu, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili.
wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika jela miaka 20 kwa kusafirisha bangi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mafuriko abiria mikoani kaskazini yaibua gumzo, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Katika michezo, gazeti Nipashe limeandika Saha amtabiria makubwa Mbappe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Lakini pia katika michezo Tanzania, Simba KMC apatoshi bara, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika shilingi bilioni 605.31 kumaliza makali ya umeme nchini. Ni utekelezaji wa mradi wa kuzalisha megawati 595 gesi asilia na mafuta. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Rais Samia afanya uteuzi. Ni uteuzi gani huo? Kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo zimeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM Masasi yampongeza Samia, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia akabidhi zawadi sikukuu ya Christmas mwaka mpya, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maofisa madini 7 kanda ya ziwa wasimamishwa, habari katika ukurasa wa 3. Mukandara kuongoza kamati ya wadau wa demokrasia nchini, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili katika michezo limeandika Ziyech aachwa kikosi Morocco AFCON, habari imeandikwa katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani. Lenyewe gazeti Champion ninalo mikononi mwangu Ijumaa ya leo, lenyewe limeandika kufuru GSM, Yanga yamwekea Msuva shilingi milioni 500, Yanga sasa yatamba kuifunika Simba kuingia 10 bora Afrika. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Shua Boy achota milioni 80 Yanga, mchumba wake atumika kumshawishi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia Champion limeandika vigogo Simba waifanyia umafia Yanga kwa chama, kimya kimya wapanda ndege wamfuata Morocco. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia leo ni KMC vs Simba saa 10 kamili jioni. Yondani amfuata Nyoso Geita, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club wafungukia dili la Fei Morocco, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba wafunguka ishu ya Ruangwa kusepa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwana Spoti mikononi mwangu, lenyewe limeandika ushindi na kuja Yanga, afunguka kila kitu, awataja Mayele Bangala, kocha Nabi mzuka mwingi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga vs Biashara United, ni tarehe 26 ya mwezi Disemba mwaka huu 2021. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba vs KMC show show ni leo Ijumaa saa 10 kamili jioni, Al Hassan Mwinyi Tabora. Lakini pia gazeti hili limeandika Pablo apewa rungu Simba, rungu gani hilo? Kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti limeandika kwa urefu zaidi. Gaucho huyo Mbeya Kwanza, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rangnick kiulaini kwa Haaland, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi Kuu Bara leo Ijumaa ni Coastal Union vs Mbeya City saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.